Sakata la watumishi hewa, wakati halmashauri ya jiji la Mwanza ikidai kuwa haina watumishi hewa bali ina watumishi watoro wapatao 60. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoa wa Mwanza imebaini kuwepo kwa watumishi hewa watano ambao majina yao hayakuwasilishwa kwa mkuu wa mkoa huo John Mongella.
Sasa
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa TAKUKURU mkoani Mwanza Henry Makale amesema kuwa taasisi hiyo inaendelea na uchunguzi wa sakata hilo na pindi utakapokamilika, mkurugenzi pamoja na afisa utumishi wa jiji la Mwanza watachukuliwa hatua za kisheria kwa kushindwa kuwasilisha majina ya watumishi hao hewa. Mwandishi wetu Amicus Butunga kutoka Mwanza ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Kujiridhisha bila shaka yoyote kwamba orodha tulionayo ni sahihi, kwa sababu orodha ambayo iliwasilishwa tulikuwa na takriban watoro, watumishi ambao walikuwa watoro takriban watumishi 60.
Siku moja baada ya halmashauri ya jiji la Mwanza kudai kuwa haina watumishi hewa bali wafanyakazi watoro wapatao 60, kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoani Mwanza Henry Makale amekutana na waandishi wa habari na kueleza kubaini mchezo mchafu unaofanywa na halmashauri hiyo.
Na tayari tumebaini kuna uongo ambao unafanywa na hizi halmashauri inapowasilisha wafanyakazi hewa. Orodha ya majina yaliyowasilishwa kwa mkuu wa mkoa haina majina yote, kwa maana tumefanya uchunguzi wa awali hapa halmashauri ya jiji. Kuna wafanyakazi watano ambao hawakuwasilishwa kwenye orodha iliyopelekwa kwa mkuu wa mkoa, lakini tunaamini halmashauri ya jiji Mwanza wanawafahamu kwa sababu ni majina ya wafanyakazi hewa, lakini pia yamekopewa kwenye mabenki mbalimbali na wametumia nyaraka fake, wamegushi nyaraka. Maana yake ni watu ambao wana nafasi hiyo. Kwa kuna hili tunaendelea nalo, na serikali kwa kweli haina simile kwa hili.
Kufuatia hali hiyo, TAKUKURU imetoa onyo kwa halmashauri za mkoa wa Mwanza.
Nitoe tu wito kwa halmashauri zingine ambako tunaelekea, tunapoendelea na hili zoezi, wawe waangalifu sana, wawe tu wa kweli. Kama una ghost weka, ni bora ukamweka wazi na ukamuondoa kwenye payroll. Serikali imekuwa ikitumia hela nyingi sana kulipa wafanyakazi wasiokuwepo.
Kamanda Makale ametumia fursa hiyo kueleza taarifa ya utendaji kazi ya taasisi hiyo, ambapo katika kipindi cha Januari hadi Machi mwaka huu imeweza kupokea malalamiko 27 kuhusu vitendo vya rushwa. Idara zinazolalamikiwa ni pamoja na ardhi, mahakama, polisi na afya.
Katika kipindi hiki cha miezi mitatu, ofisi yetu imeweza kuokoa milioni 92. Hizi ni fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya ukarabati wa barabara na kwenye halmashauri ya wilaya Magu. Fedha hizi ziligawana na watumishi kama posho na hazikufanya kazi iliyokuwa imelengwa. Baada ya kupata taarifa, tulikaa na watumishi na management ya halmashauri. Fedha hizi zilirudishwa, tukazipeleka benki na zimeingizwa kwenye hazina kuu ya serikali.
Katika kipindi hicho pia TAKUKURU mkoa wa Mwanza imewafikisha mahakamani watuhumiwa 9 akiwemo aliyekuwa meya wa manispaa ya Ilemela Henry Matata.
Baadhi yao naweza kuwataja kama Henry Mutinda Matata aliyekuwa meya wa manispaa ya Ilemela, Justin Lukaza aliyekuwa mhandisi wa manispaa ya Ilemela, pamoja na mfanyabiashara Hemedi Hamadi Hemedi. Hao walitumia madaraka yao vibaya kwa kufanya tenda hewa kwenye eneo la Buzuruga pale kituo cha mabasi.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.